Namba 184. Lakini wakati tuko pale Benjamin Mkapa wenzetu hawakutokea na waliahirisha mechi kwamba hawatashiriki ule mchezo saa 8 za usiku. Wewe kama chombo cha mpira unashiriki vipi taarifa ya mtandaoni kupitia tena usiku wa manane? Unakuja unaahirisha tena. Mbaya zaidi wanasema mchezo bado upo mpaka kwenye mida saa 4 saa 5 mchezo wanajua upo, lakini baadaye unakuja kuahirisha mchezo. Kwa hiyo kwetu sisi hatuko tayari kushiriki mchezo wa kihuni, hatuko tayari kushiriki uhuni. Umeelewa bwana? Kwa hiyo sisi tunasema tuliitwa Benjamin Mkapa, tulikwenda. Huwezi kuniambia kwamba Yanga ndo aliwazuia Simba wasifanye mazoezi. Sisi sio shida zetu huko. Meneja wa uwanja amewazuia kwa kuwa hana taarifa ya kwamba wao watakwenda. Taarifa na kanuni zinasemaje? Simba anatakiwa kutoa taarifa kwamba anakwenda kufanya mazoezi kwenye uwanja ambao utatumika, si ndio? Lakini hakutoa taarifa kwamba anakwenda kufanya mazoezi. Kama hukutoa taarifa alafu unakwenda kwenye nyumba ya mtu bila taarifa, wewe si mvamizi? Umevamia. Kwa hiyo miongoni mwa watuhumiwa namba 1 waliohusika kuvuruga ule mchezo ni pamoja na Simba. Kwa hiyo ni miongoni mwa watu ambao wanatakiwa kuchukuliwa hatua za kisheria. Kama unashiriki kuwabeba wahalifu, unataka sisi tuje kushiriki uhuni? Hatuwezi kucheza mchezo wa kihuni kama ule. Hatuko tayari.
Mnaweza mkakosa ubingwa kwa namna hiyo, maana msipopeleka timu wenzenu watapewa alama hizo tatu.
Wawape, kwani sisi mbona hatukupewa? Tumeshazoea kuonewa. Dar es Salaam Young Africans ndio timu pekee ambayo inaonewa. Ni timu pekee ambayo haina baba. Tunadiriki kusema hivyo, hatuna baba sisi.
Mko tayari kukosa ubingwa?
Yaani wakitaka kuwapa wawape, sisi pote pote, hata wakitaka kutushusha sisi tuko tayari kwenda Zanzibar. Sisi Zanzibar kwetu kule.
Inamaanisha kwamba Yanga mnaonewa sana,
Sana sana, Watanzania ni mashahidi.
kwamba Yanga anaonewa sana.
Ndio, kama mtu kwa makusudi kwamba na wachezaji takriban 6 au 5 walikuwa majeruhi, unaamua kutengeneza mpango mkakati, unaamua kutengeneza uhuni kwa sababu una majeruhi, unashindwa kuja uwanjani, unategemea nini? Dar es Salaam Young Africans na wana Yanga wamemwamini Engineer Hersi. Engineer Hersi anawaongoza wana Yanga wengi wenye imani na yeye. Sisi wote tumemwamini mpaka Mtanzania huyu amechaguliwa au ameteuliwa na CAF kwenda kuviunganisha vilabu vyote barani Afrika. Alafu rais bora kama huyu, kiongozi bora kama huyu, kijana bora kutoka Tanzania aende kushiriki uhuni? Hatuko tayari kushiriki uhuni sisi.
Kizinga, mimi nikushukuru.
Asante sana.
Kabla naomba nikuulize swali moja, Mwalimu. Tunataka picha Mungu ya wanaume.